Inakuwaje mzee?
Poa poa, ni aje?
Fresh. Tumeona umebadilisha muonekano wa kichwa chako sasa hivi. Ikoje hiyo?
Ni maamuzi tu, si unajua maamuzi magumu, unaweza ukawa umefanya kitu kwa maamuzi yako mwenyewe au kwa kusindikizwa. Sasa mimi sijasindikizwa na mtu. Nimeamua mimi mwenyewe kutokana na nimekaa na aina moja ya nywele kwa muda mrefu sana. Muda mrefu zaidi ya miaka 15, 13 hivi. Nimekaa na muonekano mmoja, kwa hiyo nimeona sio kitu kibaya kubadilika na watu kuona muonekano mpya.
Okay. Tuzungumzie ngoma mpya ambayo imetoka hivi karibuni.
Yeah.
Kwa nini Chege sasa hivi amekuwa video zake nyingi, yani tangu Kaunyaka anafanyia sana South Africa kuliko Bongo?
Sio nyingi, tatu tu. Sema unajua unapofanya kitu kimoja kikubwa kinafunika yote ya nyuma. Lakini mimi nimefanya video zaidi ya 20, 30 Tanzania. Sijawahi kufanya hata Kenya, si ngoma yangu kama yangu. Nimefanya Kenya ngoma zile ambazo ni collab tu. Lakini sasa hivi nimefanya ngoma tatu, Kaunyaka na Mheshimiwa Temba, Sweet Sweet na ngoma yangu mpya hii hapa ambayo inaitwa Waache Waoane.
Okay.
Kwa hiyo naona sio kitu kibaya kubadilisha mazingira. Alafu mimi ninavyofanyia ngoma nje ni tofauti na watu wengine. Mimi sionyeshi majengo, sionyeshi sijui mavitu gani. Mimi ninachokifuata kule ni quality. Ikitokea nimeandikwa script ya kuonyesha majengo na nini nitaonyesha. Lakini lengo na madhumuni waga ni kutafuta quality kali na kuepuka gharama za kuwatoa watu kule kuwaleta huku timu nzima.
Okay.
Ni bora nitoke mimi na timu yangu ya watu wachache kuwafuata wenyewe kule.
Okay.
Then ukifika kule unalipa watu wanacover zile nafasi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kulikuwa na ugumu gani au urahisi gani kufanya kazi na Diamond ambaye kwa sasa hivi ni amekuwa mkubwa tuseme Afrika na amekuwa ana trip nyingi au ana kazi nyingi zaidi? Kuna usumbufu wote ambao uliupata kufanya naye kazi kwa maana ya video?
Kiukweli sijapata usumbufu wowote kabisa kabisa, tofauti na ngoma kama Sweet Sweet ilikuwa na vikwazo vingi, lakini ngoma hii hapa naona kila kitu kilikuwa kinaenda fresh kabisa, kwa sababu tumepanga tarehe ya kushoot, Diamond kafika, alikuwa zake Marekani, karudi, siku ya tukio imefika, kaambiwa afike eneo la tukio, kafika, tumeshoot, tumemaliza.
Okay.
Yaani kuanzia audio hadi video hamna usumbufu wote alioonyesha kiukweli kabisa.
Na sasa hivi uachiaji wa ngoma yako imekuwa tofauti kidogo. Yaani hukuwa unasema mapema, yaani imeshtukiza tu kwamba nimeachia ngoma mpya alafu ikaenda. Ni kwa nini labda umeamua kufanya hivyo?
Hiyo niliona tu kwamba sasa hivi yani imekuwa kama ndo style, yani mtu akitaka kutoa ngoma wiki moja before, wiki mbili before, anaanza kuwa anaitangaza sana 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 sana. Sio kitu kibaya, wote tumefanya. Lakini nikaona na mimi kwa nini nisifanye kitu ambacho ni different kidogo. Ndio ile nikatoa ghafla.
Okay. Sawa sawa. Nimeona hapo unafanya mazoezi ya show. Sasa hivi watu wategemee kitu gani kwenye show za Chege?
Ndio maana tunafanya mazoezi ili watu waweze kuona show nyingine tofauti different kabisa na ile ambayo tulikuwa tunafanya kila siku. Chege anafanya show nyingine, watu waangalie kitu gani ambacho ni different kuanzia mwanzo alivyokuwa anafanya na sasa hivi. Kwa hiyo mimi siwezi kuelezea sana show itakuwaje, cha msingi ni watu kusubiria siku ya matukio ya show, watakuwa wanaona utofauti wa show ambazo zinafanyika sasa hivi.
Okay. Vipi kuhusiana na project za Chege na Temba? Manake umetoa Sweet Sweet, umetoa na hii hapa pia ngoma mbili sasa. Lakini project ya Chege na Temba kama imekuwa kimya kidogo.
Project ya Chege na Temba inakuja kwa sababu sisi tupo chini ya management na management inaangalia vitu vinavyofanyika, inaelewa nini kinachoendelea. Kwa hiyo mfano zikianza zile Chege na Temba vipi, Chege na Temba vipi, tunaona soko kweli linataka, sasa tunapeleka Chege na Temba. Baada ya hapo tunaendelea kufanya solo kama kawaida. Temba anafanya solo. Unajua sisi hatujifunga kundi letu. Sisi unajua TMK tunafanya muziki before, hatukujiweka vile kama labda ya Moto Band. Ingawa hata ya Moto ikiwezekana mtu anaweza akafanya solo. Lakini sisi hatuko vile sana. Tunafanya project ya moja moja na tunafanya project za kundi, project za Chege na Temba zinaendelea. Sio kwamba zimekata, haziwezi kukata. Sisi tunawasoma mashabiki wetu, tunausoma mchezo, tunafanya.
Okay. Okay. Kingine chochote cha mwisho kutoka kwa Chege?
Cha mwisho ni kwamba mimi naomba watu wote waweze kwenda kwenye bio yangu @ChegeChigunda, bonyeza linki, check video ya Waache Waoane, bonge la video, tuendelee kuisupport iweze kwenda juu zaidi. Yeah.
Shukrani mzee.
Cool, cool.
Poa.